Asante sana kwa kuchagua kuisikiliza 99.3 Praise Power Radio. Amenarusha matangazo yake moja kwa moja kutoka Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Nyota Njema ndicho kipindi ambacho nakisikiliza kwa sasa hivi na kinaanza saa 12 kamili asubuhi na tunakuwa tunakamilisha pale saa 3 kamili asubuhi. Unakuwa nami Veronica Frenki namba tana na mwenzangu Benjamin Jacobo Ben Bonge. Karibu sana. Yes, muda huu ni muda mzuri sana wa kusonga mbele zaidi, ikiwa ni mwendelezo wa simulizi ambayo tuko nayo. Na msimu huu tupo na simulizi nzuri sana. Simulizi ya mwanadada anaitwa Maria. Hongera wewe ambaye ulianza nami toka siku ya Jumatatu ambapo rasmi tulikuwa tumeanza simulizi yetu. Hata wewe ambaye umeanza jana, hata na wewe ambaye umeanza leo, nikwambie bado haujachelewa. Unaweza ukayasikia mengi ambayo tumeanza mwanzo na tukasonga sote pamoja, na kuna mengi ya kujifunza. Jana kuna mengi tuliweza kujuzana kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Maria, simulizi ya kipekee sana hii ambayo jamii tukiisikiliza basi hatutabaki kama tulivyo. Maria ni mapito mengi sana ameyapitia katika maisha yake. Tunaona jinsi ambavyo kuhangaika kwake, lakini tuliweza kuishia jana pale ambapo babake mkubwa amezidi kumwambia Maria jinsi ambavyo anajisikia kwake. Anamwambia kwamba anataka kubadilisha maisha yake. Baba mkubwa anamwambia Maria anataka amfanye mtu wa thamani. Na anamwambia kwamba ninataka nifanye uwe na kwako pia. Lakini pia nataka nikuendeleze kielimu. Lakini babake mkubwa pia anamwambia haya sio maisha ambayo unastahili kuishi. Msichana mrembo kama wewe ndio uishi maisha mazuri. Na zaidi pia baba mkubwa alimwambia maisha ni uchaguzi. Wewe unachagua. Na mimi hapa ndiye mtu ambaye pamoja na changamoto unazopitia, lakini mimi ndo nimeruhusu uendelee kuishi hapa. Baba mkubwa alimwambia vitu vingi sana. Nakumbuka Maria ni mtu ambaye yuko kwenye changamoto. Kukua kwake akiwa analelewa na shangazi yake, lakini kuondolewa kwa shangazi yake na ambaye alikuja kumchukua kule kwa shangazi yake ni babake, na kwa maelezo kwamba ni babake mzazi, lakini hakuwahi kuishi na babake mzazi. Alikuja kumchukua na kumwambia sasa tunaenda kuishi pamoja. Alimchukua Maria na akasema nenda kukaa naye, lakini mke wake kana hakukuwa na maelewano mazuri, akamchukua akampeleka kwa baba mkubwa. Kwa baba mkubwa huko amempeleka, baba mkubwa akasema hapana, huyu mtu mpeleke huko kwao. Wakamtuma kwa basi, yani mtu kumwagizia kwa basi aende mahali ambako hata huyo bibi hakuwa na taarifa kama kuna ugeni kwa mtu kama Maria. Sasa yuko kwenye changamoto na hajui kwamba hatima yake nini katika maisha, kwa sababu amefanya vizuri kwenye mtihani wake wa darasa la 7, amefaulu vizuri, lakini mama yake mkubwa anamwambia kusoma kwangu hapa ni kitu ambacho hakipo. Unataka kuendelea kuishi hapa? Kaa uishi, lakini mambo ya shule hayapo. Tuliishia jana mazingira hayo. Nimekukumbusha na mimi wewe ambaye umeanza pamoja nami leo, umeanza kupata kitu. Ukiendelea kusikiliza na mimi utaelewa hata mwanzo tulikoanzia. Na mimi niko hapa leo kwa ajili ya kusonga mbele zaidi, ikiwa ni mwendelezo wa simulizi yetu nzuri ya ndugu yetu anaitwa Maria. Haya majina haya kama yanafanana hivi na sikuwa sina namna. Maria, simulizi hii ni ya Maria. Yes. Ni kujuze habari njema kutoka kwa wahisani wetu. Tunao The Father Gate Nutrition Science, ni kitengo cha sayansi ya virutubisho tiba. Virutubisho tiba hivi vina uwezo kamili wa kuweza kupambana na magonjwa, hasa yale magonjwa ambayo ni sugu. Nafasi ya kujichunguza ni ugonjwa gani kwako unajirudia mara kwa mara. Unapogundua tu ugonjwa huu fulani unajirudia mara kwa mara, basi ni vyema ukachukua hatua, ukawaona basi wataalamu wetu hawa The Father Gate Nutrition Science. Wanatibu UTI sugu, pressure, matatizo ya nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, uvimbe, kuziba kwa mirija ya uzazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, miguu kuvimba, pengine imefika hatua kibonyezi na baki kama shimo vile. Basi hizo sio dalili nzuri kiafya. Ni vyema ukaona The Father Gate Nutrition Science ambao anapatikana pale Mbezi Beach, Africana. Pale utakutana na Dr. Fadhili Emily. Na leo siku ya Ijumaa, Dr. Fadhili Emily anasema atakuwa ofisini kuanzia saa 2 kamili.
Mtafute kwa namba ya 0712 70 51 58, 0712 70 51 58 au 0757 93 13 76. Kwa namba hizi utakuwa unapata maelekezo zaidi ya haya ambayo mimi nimekufahamisha. Lakini pia tunao ndugu zetu kutoka Zoom Polytechnic College. Nikwambie tu Zoom Polytechnic College ina nafasi kwa wale ambao wana ndoto ya kujiendeleza kielimu kwa mwaka 2019. Kwa mwanafunzi ambaye amemaliza kidato cha 4, unakaribishwa sana pale Zoom Polytechnic College uweze kusoma kozi maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili yako, na kozi hii inaitwa Beginner in Computing and ICT. Beginner in Computing and ICT. Vitu vingi sana utajifunza katika hii kozi. Kuna Introduction to Computer, kuna mambo mengi, Microsoft PowerPoint, kuna Microsoft Publisher, kuna Adobe Photoshop, kuna website designing, kuna computer repair. Ni katika kozi maalum kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4. Lakini nilikwambia Zoom Polytechnic College inatoa kozi mbalimbali, information technology, walimu wa chekechea, hotel management. Kozi nyingi zinatolewa pale. Kwa wale ambao wana ndoto za kuja kuwa watangazaji, mnakaribishwa pale. Kozi ya journalism inafundishwa pale. Lakini pia kuna tuition course kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4. Kuna QT pia pale inatolewa. Yani vitu vingi sana, kozi nyingi zinatolewa. Kwa hiyo ni wewe kuweza kuwasiliana moja kwa moja na Zoom Polytechnic College wakupa maelezo zaidi. Watafute kwa namba ya 0715 80 90 80, 0715 80 90 80 au 0767 51 7255. Kwa namba hizi utakuwa unawasiliana moja kwa moja na Zoom Polytechnic College ambao wanapatikana pale Magomeni Kagera, kituo cha mwendokasi Magomeni Kagera, kituo cha mwendokasi Argentina, kituo cha mwendokasi basi kipo pale Magomeni Kagera. Utakuta bango limeandikwa Zoom Polytechnic College, unakuwa basi unapata maelezo mazuri pale na elimu inatolewa nzuri kabisa pale. Yes. Na mimi nikiwa nakamilisha wahisani wetu ni moja kwa moja niweze kusonga mbele zaidi katika simulizi yetu hii nzuri. Nikamilishe na wahisani wetu kutoka Cornwall Tanzania. Cornwall Tanzania inazidi kuwakaribisha wale wote ambao wanahitaji ushauri kuhusu matatizo ya kisukari na wanaohitaji matibabu pia ya kisukari. Wao wanajishughulisha na kufanya tafiti za dawa na wana dawa inaitwa IH Mioni, imekwisha kusajiliwa kwamba ina uwezo wa kumsaidia mtu ambaye anasumbuliwa na kisukari. Basi kikubwa ni kuweza kuwasiliana nao. Watafute kwa namba za simu 0626 888 111, 0626 888 111 au 0629 989898. Kwa namba hizi utapata maelekezo zaidi, lakini kizuri zaidi pia wamefungua tawi Arusha, inapatikana jengo la NCCF Mafao House, barabara ya Old Moshi. Unaweza kuwatafuta pia wakakuelekeza zaidi na ndugu zako walioko Moshi wakapata basi msaada wa matibabu. Kumbuka wanashughulika na masuala ya afya. Yes. Nikiwa naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo, amenipa nafasi tukakutana na tukawa tuna muda mzuri wa kuweza kuelezana haya katika simulizi yetu nzuri ya ndugu yetu ambaye anaitwa Maria. Maria anasema nalala usiku nakaa nikiwa nimeketi, nikipata muda nikiwa nimepumzika, akili yangu tu inakuwa inakumbuka yale maneno ambayo baba mkubwa amenieleza. Ukweli kabisa nikijitazama sioni mlango wa kutokea. Na naona kabisa namna ya mimi kuendelea na shule ni ngumu sana. Sasa je, haya maneno ambayo baba mkubwa anasema yana ukweli? Na hata kama yana ukweli, kwa nini nifanye hivi? Na kwa nini nifanye hivi kwa babangu mkubwa? Huyu si ni babangu kabisa. Maana mama mkubwa ni mamangu na huyu ni babangu. Palipambazuka, baba mkubwa akizidi kuniuliza vipi, jibu langu vipi?
Maria, mbona unaumiza moyo wangu? Jibu langu utanipa lini? Lakini aliendelea kusema, mimi ni mwanaume smart sana, sifanani na wanaume wengine ambao wao wanaforce vitu, yani wanalazimisha. Anataka nikae nipate muda wa kutafakari, nimuingize moyoni mwangu, nimpokee kwa sababu ni mtu ambaye ananipenda kweli. Ananiambia mimi nakupenda na mimi nataka nibadilishe maisha yako, vitu kama hivyo. Lakini kwa kweli hiki ni kitu kigumu sana. Haijalishi shida nazopitia, haijalishi vile ambavyo naona sioni mwanga mbele yangu, nawezaje mimi kwenda kushiriki mapenzi na baba yangu mkubwa? Yaani inawezekanaje? Ni kitu kisichowezekana. Lakini mama mkubwa, vile maisha tulikuwa tunaishi, ni ngumu sana mimi kuweza kumueleza kitu hiki. Haiwezekani mimi kuweza kueleza, kwa sababu hata tu vitu vidogo, changamoto ndogo, ukimueleza basi unakuwa ni msala mwingine, inakuwa ni changamoto nyingine kubwa zaidi. Maria anasema nilitamani kuweza kufanyia kazi ushauri ambao nilikuwa nimepewa na yule mama ambaye alinisisitiza sana kwenda kule na kwenda kuwaeleza jinsi ambavyo nimefaulu lakini sijapata nafasi ya kuja shule. Na huku baba mkubwa anaendelea kungoja majibu na ananiambia yeye atangoja nimwambie kwamba sasa nimekubali na nikumbuke kwamba niko pale kwa sababu yeye ametaka niwepo. Basi nakumbuka nilimwambia baba mkubwa, naomba niende nikaulize tena kule. Baba mkubwa kwa sababu alikuwa mpole na anataka niweze kumpa majibu mazuri ambayo anatarajia kutoka kwangu, na anakuwa mpole kwa sababu anaamini nitakubaliana na yeye na atanifanya kuwa mpenzi wake. Kwa kweli nilichukua hatua, nikaenda moja kwa moja, nikaenda shule, na hii ni shule ambayo mimi nilikuwa nimefaulu, na nilifaulu, nimepangiwa na shule hii nzuri kabisa, na ni wachache kule walikuwa wamefaulu, lakini mimi ndo nimezuiliwa kusoma. Nikafika pale na kueleza kwamba mimi nimefaulu, lakini kuna changamoto zimenifanya niweze kuchelewa kuja kuripoti shule. Na wakasema tulikuwa tunajiuliza, mbona huyu mtu aripoti, mbona, kwa nini umechelewa hivi? Kwa nini umechelewa hivi? Basi kidogo nikaweza kuwaeleza changamoto ambayo ninaipitia kwamba nimefaulu, lakini mamangu mkubwa anasema kwamba sio wakati wa kuweza kuendelea na masomo. Wakakasirika sana pale ambapo nilikuwa nimetoa hiyo taarifa. Wakashauriana pale, hiki ni kitu ambacho hakiwezi kukubalika. Lazima tuende kwa hawa wazazi wako wajue kabisa kwamba unastahili kusoma, unastahili kuwepo shuleni. Na katika kuniuliza, babangu mkubwa ni mtu ambaye alikuwa kwa namna moja ama nyingine anafahamika. Kwa hiyo baada ya ni nani unakaa naye, wakasema mbona huyu mtu ana uwezo, yani kwamba yuko mbona vizuri, anawezaje kushindwa hata kukununulia vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikakufaa kwa ajili ya kuweza kuanza masomo? Anashindwaje kukulipia ada? Anashindwaje kufanya hiki na hiki? Kwa sababu elimu ya kipindi kile sio kama sasa hivi. Elimu sasa hivi bure. Ukishanunua vitu labda uniform za mwanafunzi, madaftari ya mwanafunzi, unakuta ni vitu vidogo vidogo, lakini hakuna malipo ya ada. Yani kwa kipindi hicho ulikuwa unalipia ada. Kwa hiyo lazima upate mtu wa kuweza kukuwezesha uendelee na masomo. Wakasema wale si watu kabisa wana maisha mazuri. Basi wakasema wao watalishughulikia hilo. Kwa hiyo ni safari yangu ambayo ilikuwa na baraka, na ule ushauri ambao nilikuwa nimepewa kweli naona matunda yake sasa. Maria anasema kwamba zaidi ya yote pia niliweza kupelekwa moja kwa moja kwenye uongozi wa serikali pale, na wakasema kwamba isiwe shida, kama ni uniform nitapatiwa, madaftari nitapatiwa, mahitaji ya shule nitapatiwa. Unaona, Kwa vile ambavyo walikuwa wamenifuatilia siku ile ile, siku ile ile kwamba huyu binti anapitia hiki na hiki na hiki, anakaa kwa mamake mkubwa na babake mkubwa, tatizo ni hili na hili na hili, lakini sikuweza kuzungumza hayo mengine kwamba si baba mkubwa anasema kwamba mimi nikiendelea kukaa hapa hivyo vitu, sikuongea. Niliongea tu kwamba mama mkubwa anataka nikae nyumbani, anasema kwamba nitasoma baadaye. Na hapo ilikuwa miezi imepita, wenzangu wameanza kusoma, muda umesogea, sababu zilikuwa zinaenda mwezi wa 3 hivi. Kwa hiyo sikuweza kuripoti shuleni kwa kipindi hicho chote. Lakini wakaniambia usijali, utasoma. Utasoma na sisi tutapeleka ripoti kwa wazazi wako kuhakikisha kwamba unakuja shule. Unasikia? Nilifurahi sana kuona kwamba hivyo vitu watanishughulikia na mimi nitaanza shule. Kaona huu ni muujiza mkubwa sana. Kwa hiyo yule mama alinishauri vizuri kwamba anajua matatizo kama haya uende ukaripoti shule, matatizo kama haya nenda kaiambie serikali. Kwa hiyo kweli nikapatiwa msaada. Basi nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani nikamwambia baba mkubwa kwamba nimeenda kule shule na nimeweza kuambiwa kwamba natakiwa nianze masomo. Natakiwa nianze masomo na vitu vyote vinavyohusu shule wao watavishughulikia. Hey, unaendaje kwenda kusema vitu kama hivyo? Kwamba mimi tumeshindwa sisi kuweza kukusomesha, tumeshindwa kuweza kukushonea uniform, tumeshindwa kuweza kukununulia madaftari, mbona unaenda kunidhalilisha huko? Mbona kutudhalilisha? Lakini taarifa hizi pia zilimfikia mama mkubwa ambaye alikasirika sana. Alikasirika sana na akasema, we mtoto utaniletea shida. Ninamfuga adui yangu ndani. Ninamfuga adui ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo unavyoenda kuniripoti mimi serikalini, unataka serikali ije inifunge? Unataka mimi serikali ione kwamba nakufanyia wewe unyama? Nionekane kama mimi ni mwanamke mbaya? Kwa nini unanifanyia hivyo? Akalalamika sana mama mkubwa na kuniambia yeye kwanza anaumwa. Kila siku namuona jinsi ambavyo ana safari za kuhangaika kwenda kufuata dawa. Lakini pia vile ambavyo anahangaika yeye na mume wake kwa ajili ya kutafuta chakula mimi kula. Lakini yote hii haitoshi, naenda kuwashtaki. Alikasirika sana. Na akaambia mume wake, nilikwambia huyu hatufai kukaa hapa. Sio mtu mzuri kwetu. Leo anaenda kwenda kutushtaki shtaki, mwisho wa siku nini kinatokea? Si matatizo haya. Haya ni maneno Maria anasema aliyazungumza mamake mkubwa, tena kwa sauti kubwa, kwa kukasirika sana. Lakini mimi sikuongea chochote. Nilikuwa kama bubu. Lakini kweli walimu walikuja nyumbani na wakaongea na mama mkubwa, na akasema mbona mimi sina shida? Hivi nyinyi mnanijua, mnamjua mme wangu. Mimi naweza nikawa na shida ya kumsomesha, mbona watoto wangu wanasoma? Sema nilikuwa na matatizo, mimi naumwa, nikasema mwanangu, hebu kaa hapa kidogo unisubirie. Akasema yeye ametuambia, lakini mtoto anatakiwa asome huyu, muda unaenda. Yaani mimi mbona sina shida? Sina shida kabisa. Mama mkubwa akitabasamu. Na mama mkubwa anaongea vizuri sana, yani nje ya nyumba, nje ya watu wanavyomjua, ni mtu anaongea vizuri sana. Yani alivyokuwa anaongea vile vizuri, hata namtazama. Yani kama vile hakufoka, kama hakunitolea maneno ya ajabu na kuniambia pale pamenishinda kukaa. Akasema bwana, hawa mabinti hawa ni vyema bwana tukaekeza sana kwenye elimu, na hasa binti ambaye ana hali ya kuthubutu kujitahidi kwenye masomo. Ni mbaya sana binti anayejitahidi amefaulu alafu asiendelezwe na masomo. Hicho sio kitu kizuri. Kwa hiyo embu tujitahidi. Na sisi kama serikali tunajitahidi kuhakikisha watu wenye vipaji kama hawa kuwaendeleza. Wakaongea pale na mama mkubwa, wakaongea na mama mkubwa akasema mimi shida sina. Shida sina kabisa. Na niwaambie vyote vitu ambavyo vinahitajika sisi tunafanya. Tuna umaskini gani? Tuna umaskini gani kwamba tushinde kumsaidia mtoto wetu? Wewe ni mtoto wetu. Basi kwa kweli ushauri ambao nilipewa na kwenda kupeleka maelezo kule, huu ni muujiza kwangu. Muujiza mkubwa, kwa sababu ni kweli Mama mkubwa, baba mkubwa walikuwa hawana namna nyingine. Maana unaambiwa huyu ni mtoto, huyu ni mtoto ni wa serikali, huyu sio kwako peke yako. Huwezi ukajiamlia kwamba usimpeleke shule basi unaamua tu usimpeleke na aende. Lazima aende shule. Ana sifa za kuendelea na shule, lazima aende shule. Basi ikawa hivyo, mimi niliweza kuanza shule. Yani pale ambapo nilikuwa naona sasa basi tena haiwezekani tena mimi kwenda shule, nikaenda shule katika mazingira ya namna hii. Mama mkubwa aliniambia ulichokipanda hiki nakwambia utakivuna. Ulichokipanda utakivuna, huku akinisisitizia sana hiyo sentence. Lakini mimi sikujali hilo, ila nilimwambia mama mkubwa asante kwa kunipa nafasi ya kwenda shule. Aliniambia hivi, haijalishi unaenda shule, sitaki nione mabadiliko yoyote ya majukumu yako ya kazi. Lakini shule ambayo mimi nilikuwa nasoma ni umbali sana. Yaani kutoka pale nilipokuwa nakaa nyumbani kwa baba mkubwa na mama mkubwa mpaka kwenda shule, yaani unaweza ukatembea masaa 3.5 au masaa 4 unatembea tu ndio unafika shule. Ni parefu sana. Na mama mkubwa anasema majukumu yake ya kazi anataka yafanyike kama vile ambavyo inatakiwa. Sikujali hilo, mimi nikasema mimi ninaenda shule. Nilikuwa naamka usiku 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 usiku, na kabla sijalala nachelewa kulala kwa sababu nataka nifanye kila kitu usiku, yani kila kitu usiku, kwamba nikiamka asubuhi, yani ambao ndo usiku usiku, ni kuandaa chai, ni kuandaa nguo kama mama nguo mama mkubwa kuvaa, kuhakikisha kila kitu yani kiko sawa. Na mimi kuanza safari usiku usiku ya kwenda shule. Nilianza kwenda shule, kutembea urefu wa namna hiyo, ukifika shule umechoka, yani umechoka, nguvu huna, umechoka. Lakini kwa sababu nilikuwa nasema nataka mimi kuendelea na shule, nataka mimi kusoma, nilianza, narudi nyumbani, naenda shule, narudi nyumbani. Baba mkubwa akiniambia, embu ona, ona unavyoteseka. Ona unavyoteseka. Hivi unadhani wewe unaweza ukasoma vizuri wewe? Unaweza ukasoma, yani hapo unajipotezea muda. Mimi ninakwambia kila siku katika lugha ya upole, kwa sababu nakupenda. Nikusogeze karibu na shule, nikutafutie nyumba karibu na shule, ukakae huko usome. Unahitaji kutembea umbali mrefu hivi? Na wewe ni msichana, mbona unashindwa kuichanganua akili yako? Mbona unakaa kama mshamba mshamba? Haya maneno aliniambia baba mkubwa. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni usiku. Ilikuwa ni usiku, niko nafanya usafi. Mama mkubwa alikuwa yuko chumbani kwake, wengine wako chumbani, mimi niko nafanya usafi. Akaniambia, hebu fanya maamuzi. Na kesho nataka tupate faraga, tupate faraga mimi na wewe. Kuna vitu nataka tuzungumze, vitu vizuri sana tuzungumze vya kukusaidia. Unasikia? Vitu vya kukusaidia. Sikumjibu chochote baba mkubwa. Mimi sasa hivi nasoma kama kawaida, palipopambazuka mimi ni safari. Japo kwamba nilikuwa nimechelewa sana, lakini pale ambapo nilikuwa napata hata muda shuleni, kwa sababu nyumbani kupata muda, nyumbani yani kupata muda mimi hata kusema kuchukua daftari, kusoma chochote, kufanya sijui nini, hakuna huo muda. Yani nyumbani ni kazi, kazi, kazi. Sababu hata mama mkubwa akikuona tu umekaa, anakuambia kwa nini umekaa? Una raha gani umekaa? Mimi naenda huko nahangaika, wewe unakaa. Kwa hiyo yani huwezi kukaa yani ukai. Ni muda ule dakika chache ambazo unatumia kulala. Basi mambo yalikuwa hivyo.
Pilika pilika za maisha ndo zilikuwa hivyo. Niliandika notes zote ambazo wenzangu walikuwa wameshaziandika. Nikasema mimi lazima nifanye vizuri. Yaani nilipokuwa napata nafasi ya kwenda shule, yani pale napata nafasi ya kwenda shule kukaa kwenye kiti darasani, nilikuwa yani sifanyi mchezo kabisa. Yaani sina hata muda wa kwenda mapumziko, kucheza, kupumzika. Yaani niko tu mimi, yani niko tu nahangaika niandike notes, nipitie hiki kwa sababu ndio muda wangu wa kusema kwamba naweza nikasoma. Wakati narudi nyumbani, Maria anasema anapokuwa narudi nyumbani, niko nimeshikilia daftari mkononi. Kuna vitu na kalili na kalili na kalili kwa sababu wenzangu walikuwa wamenipita kwa namna moja ama nyingine. Kwa mpaka nafika nyumbani, yani hapo kuna vitu nimekalili, hapo nimekalili vingi. Anasema kumbuka nikifika tu nyumbani, yani nikitua tu pap nyumbani, basi anasema hamna kingine zaidi, ni kazi, ni kazi, ni kazi, ni kazi, mwanzo mwisho. Anasema mpaka unafika mwezi wa 12. Anasema nilikonda, anasema yani alipungua sana kwa sababu ya pilika pilika za maisha yani ambazo zilikuwa pale, plus na masomo na majukumu ambayo yapo, maneno ya mama mkubwa na baba mkubwa. Anasema aliendelea kunisumbua, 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 akiniona ananishika hapa, ananishika hapa, namwambia mistaki, ananivuta na yani pilika pilika tu za namna hiyo, lakini mimi naendelea tu kupambana. Maria anazidi kutueleza. Maria anasema hivi, siku moja anasema mama mkubwa aliniambia, naona unaendelea, naona unaendelea. Wewe mtoto una roho ngumu sana wewe. Wewe mtoto una roho ngumu sana. Sikuelewa nini anachomaanisha kwa maana roho ngumu sana. Basi akaongeongea maneno maneno, kwa sababu majibu ya mtihani ambao nilikuwa nimefanya mwezi wa 12, baada ya kufika mwezi wa 12 majibu yalikuwa mazuri. Yaani nilifanya vizuri. Kwa hiyo naona hiki kitu pia kiliweza kumshangaza sana mama mkubwa, kwamba pamoja na yote anayonifanyia, pamoja na yote yani mimi kuto hata kupata nafasi hata kushika daftari ninapokuwa nyumbani, lakini pamoja na yote mimi nimefanya vizuri. Nakumbuka wale watu ambao niliweza shule waliweza kutupeleka watu ambao walikuwa kwenye uongozi wa pale kwenye ile sehemu, walimpongeza pia mama mkubwa. Walimpongeza sana mama mkubwa kwamba mwanao ana kipaji, fikiria na kuchelewa kule, lakini ameendelea kupambana kweli kweli, hata amefanya vizuri. Unajua ni sifa nzuri sana kwenye sehemu yetu hii kuona kwamba binti amefaulu na anafanya vizuri shule, japo iko mbali, lakini anapambana. Kwa kweli siku zilienda. Siku zilienda na akaja kuniambia tena mama mkubwa sentensi hii kwamba mamako anakuja. Yaani mamangu mzazi. Nikamwambia mamangu mzazi, kwa sababu mama mkubwa hatakagi kabisa kuzungumza. Hata nilipokuwa nikimuuliza aliniambia siku mdomo wako utakapozungumza kumtaja huyo mtu unamtaja hapa mamako, hapa patakuwa kituo cha polisi hapa. Kwa hiyo sijawahi kumuuliza chochote zaidi toka alipo nipa maonyo. Nikamwambia mamangu anakuja. Akaniambia mamako anakuja na akija umpe ushirikiano. Nikamwambia ndio, ndio mama, nitampa ushirikiano. Nikafurahi sana. Siku zikapita kama mbili, kweli nakumbuka siku hiyo mimi nipo kwenye pilika pilika, ilikuwa siku ya kwenda shule, pilika pilika tu za hapa na za kazi za hapa na pale. Nikaona mgeni amekuja, lakini walikuja wageni wawili. Wamefika pale ni wa mama. Wamefika pale basi mama mkubwa akawakaribisha, wakaingia ndani, lakini huyo mmoja akaondoka. Mama mkubwa akawa na yuko na huyo mgeni mwingine. Basi nikawasalimia. Basi mimi nikaendelea zangu na shughuli zangu. Walichokuwa wanaongea mimi sikuweza kusikia.
Lakini aliweza kunifuata yule huyu mwanamke, huyu mama aliweza kunifuata. Nakumbuka nilikuwa niko naosha vyombo. Akaniongelesha, "Ujambo?" Nikamwambia sijambo, kwa sababu pia nilikuwa nimeshamsalimia. Akaniambia unaendeleaje na shule? Nikamwambia naendelea vizuri, naendelea vizuri sana. Akasema basi vizuri. Akasema ehe, unaitwa nani vile? Nikamwambia mimi naitwa Maria. Akasema unanijua mimi? Nikamwambia hapana. Akaniambia mimi ni mtu yule ambaye ulikuwa unaningoja, unaniulizia siku nyingi. Mimi ni mamako. Yaani kirahisi tu hivyo akazungumza. Nikabaki na shangaa. Wewe ni mamangu? Kweli wewe ni mamangu? Ndiyo, mama mkubwa aliniambia mama atakuja. Wewe ni mamangu? Nikaanza kulia sana. Nikalia kwa uchungu sana. Nikamwambia mbona umeniacha? Nimekukosea nini? Mbona umeniacha mimi nakaa huku? Kwa nini umeniacha? Alafu nikamwambia na baba naye ameniacha. Kwani mimi nimewakosea nini? Ni kosa gani? Nikiwa nalia sana, ilikuwa ni jikoni. Akanibembeleza sana. Akaniambia mwanangu nisamehe. Nisamehe mimi mamako. Na nimekukosea sana. Na ndio maana nimekuja mwanangu. Nataka tuondoke wote. Tuondoke wote, twende ukasome huko, twende tukaishi maisha mazuri. Mimi mamako tuna maisha mazuri. Twende. Nikafurahi sana, hata kama nilikuwa nalia nikafurahi sana. Nikamwambia mama, mimi na furaha sana umekuja kunichukua. Na mimi nataka kusoma. Huku nasoma shule iko mbali sana, basi nachoka sana. Akasema mwanangu, hayo yote umeniambia, yote. Yote umeniambia, mimi nitayafanya. Basi nikafurahi sana. Akaendelea kupiga story na mimi. Mama mkubwa akaniona nikiwa na furaha sana. Akaniambia umefurahi eh? Umefurahi mamako kumuona mamako vizuri, na mamako pia amekuletea zawadi. Kweli mama alikuwa ameniletea zawadi, ilikuwa ni gauni na nikanitosha tu vizuri. Akanafurahi kwamba binti yake amekuwa, yani mimi nimekuwa mkubwa. Ilikuwa hivyo. Nakumbuka siku mbili tukiwa tupo na mama, niko na furaha sana. Niko na furaha sana, lakini sijui kwa nini ameniacha siku zote hizi. Kwa sababu mimi sijawahi kumuona mamangu. Yaani hivi ndo namuona katika maisha yangu yote. Nimekuwa ni mtu tu wa kukaa hapa, kukaa hapa, kukaa hapa. Lakini kwa mama mkubwa nimekaa. Nimekaa sasa muda. Akaniambia hivi, mamangu mzazi. Akaniambia hivi, nimekuja kuchukua. Lakini kuna kitu muhimu sana nataka unifanyie. Na ukinifanyia hichi kitu vizuri, tunaondoka nawe hapa, utaenda kusoma tena shule nzuri na ndoto zako zitatimia. Na nikuahidi tu kitu kimoja, nitatimiza ndoto zako zote unazozitaka. Maana naambiwa una ndoto za kufika mbali. Nikamwambia mama, mimi niko tayari. Niko tayari mama, mimi nataka tuondoke wote. Akaniambia kwani hapo unateseka? Nikamwambia hapana mama, siteseki, ila nimefurahi kukuona. Na wewe ni mama yangu, twende tukakae wote. Akaniambia ndio maana nakwambia tunaondoka wote. Sawa? Nikamwambia sawa. Akaniambia hicho kitu chenyewe tutakifanya kesho. Hasa sikuwa najua ni kitu gani, lakini mimi ni furaha tu ndio ilikuwa imetawala ndani yangu. Yaani ni furaha tu ndio ambayo ilikuwa imetawala ndani yangu. Kesho yake ikafika nikiwa na furaha. Mama akanisaidia kuosha vyombo, mama akanisaidia kazi za hapa na pale, nikiwa na furaha kweli, na sikuwa nimeenda hata shule. Basi tukakaa, ilikuwa imefika saa 3 usiku. Mama akaniambia sasa Maria, tuanze safari. Nikamwambia ndo kile kitu uliniambia tunafanya. Akaniambia ndio. Kajiandaa pale, mama mkubwa akaniambia uache ujuaji. Wewe mtoto ni mjuaji sana. Unajifanya kila kitu unajua. Na unavyojifanyia kila kitu unajua, ndio unafanyaga mambo yanaenda tofauti. Nikaambia mama mkubwa sawa. Tukatoka pale na mama saa 3 tukaanza kutembea.
Tukatembea, nikaona mbona tunatembea umbali mrefu na mama yuko busy hapo, tunaenda tu. Nikamwambia mama, tunaenda wapi? Akaniambia hata usiniulize maswali mwanangu, wewe twende tu. Tukatembea umbali mrefu kweli yani, tukafika hiyo sehemu. Sasa nashangaa, mbona huku ni porini na usiku huu huku mama anakuja kufanya nini? Tumefika, mimi kuangalia hivi vizuri, nikasema jamani, haya si makaburi haya, lakini ni makaburi ya mbali. Nikashangaa sana kuona vile. Sasa nikahisi tunapita, nikaona mama amefika pale akasimama. Kusimama, mama alikuwa na pochi, akaishusha pochi yake. Nikaambia mama, umechoka, nikusaidie pochi. Ni usiku hapo, na mama alikuwa amebeba na tochi. Akaniambia hivi, wapi tunaenda tena? Hapa ndo tumefika. Nikaambia mama, tumefika hapa? Mbona hapa huku makaburini? Alafu sasa hivi mama ni usiku, unaweza kukaa na watu wabaya huku, hii njia itakuwa sio nzuri. Akaniambia shh, wala sio njia, sio kwamba sio nzuri, hapa ndo tumefika, na kile kitu ambacho nilikuwa nataka tukifanye, nataka unifanyie hapa. Nilishtuka sana, nikasikia moyo unalia pa. Nikaambia mama, huku makaburini, huku makaburini. Akaniambia usiongee, mbona unaongea sasa hivi usiku? Ninachokwambia fanya, ni hicho tu unachokitaka. Yaani Maria anasema akaanza kuhisi kutetemeka, hofu ikatanda sana. Anasema nikaanza kupata hofu, yani hofu usiku huu. Kwanza ni usiku na tumetembea mwendo mrefu sana, nimechoka. Mama ananiambia pale tumefika makaburini usiku huu. Na mama akaa anasema umeona pale kaburi lenyewe ni lile pale, anza kusogea pale akiwa amemulika hivi taa. Ina maana mama haya mazingira anayajua, hili kaburi analijua. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekuja kufanya kwenye hili kaburi. Yaani nilishtuka sana kwa sababu mimi hata nikipita kwenye makaburi waga sina amani. Sasa leo naletwa kwenye makaburi usiku, makaburini usiku. Maria anasema niliogopa sana. Nini mama anataka nifanye? Sikuwa najua mama anataka nifanye nini mazingira kama haya usiku huu, na kwamba nikikifanya hicho mimi nitaondoka naye, ataenda kunipeleka nikasome shule nzuri. Na akasema na kunisisitiza ndoto zangu nilizokuwa nazo zitatimia. Huyu ni Maria anatueleza haya, msikilizaji, na mimi natamani sana uendelee kufuatilia simulizi hii kwa ukaribu zaidi ili uweze kuelewa haya. Nakumbuka simulizi hizi ni za kweli. Haya ni maisha halisi ambayo ndugu zetu wanayapitia na sisi tunakuwa tunayaleta kwako kwa muundo wa simulizi. Mwisho wa siku tunaamini kabisa mengi tunajifunza sisi kama jamii. Asante kwa wahisani wetu ambao wametupa nafasi. Asante kwa The Father Gate Nutrition Science, na kukaribisha sana uweze kufika pale uweze kupata huduma nzuri kabisa kutoka The Father Gate Nutrition Science.